Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Vijana, shalom. Mapendo. Jubilei 2025. Gelegele basi, afisi ya nyinyi. Kwa niaba ya wanajimbo kuu la Mbeya, tunawakaribisheni nyote Mbeya kwenye kongamano hili la sita la VIWAWU. Tunafurahi kuwa na ugeni mkubwa hivi, maaskofu, mapadre, watawa, vijana, wazee, watoto wote, viongozi wa kanisa na wa kijamii, wote mnaonekana mmetambua thamani ya kongamano hili. Karibuni, mjisikie mahali pazuri. Ndugu zangu wapendwa, leo katika kalenda ya kanisa ni sikukuu ya Mtakatifu Bernard. Tunamwita Bernard wa Clairvaux. Huko Ufaransa ndio alikoishi mwishoni mwa karne ya 11, kuanzia mwaka 1090 mpaka mwaka 1153. Huyu Bernardo alipoishi alipitia hatua za malezi na makuzi kama sisi sote tunavyopitia au tulivyopitia. Hata hivyo, maisha yake yana mambo mengi ya kukumbuka, na nimependa tuzingatie kidogo juu ya mtakatifu huyu, kwani naona anayo mengi ya kutusaidia, hasa ya kuwasaidia ninyi vijana. Katika mengi aliyokuwa nayo, nimechagua machache, manne ambayo yanaweza kutuangaza katika tafakari zetu. Kwanza tunaambiwa Bernardo alipokuwa akiishi hakuacha kujiuliza maswali. Na swali moja alilopenda kujiuliza mara nyingi lilikuwa hili: Bernardo, Bernardo, umekuja kufanya nini hapa? Alizoea kujiuliza swali hili. Anajiita jina lake, anauliza swali, umekuja kufanya nini hapa? Ninaamini alikuwa anajiuliza akiwa mahali ambapo palikuwa panampa mashaka. Hata mahali ambapo alikuwa na uhakika napo hakuacha kujifanyia tathmini. Ninaamini alijiuliza mbele ya kinywaji, mbele ya chakula, kwenye mikutano, kwenye sherehe na shughuli nyingine ambazo alishiriki kibinadamu. Swali hili lilimjia mara, umekuja kufanya nini hapa? Na alipojitahidi kulijibu kwa dhati, alijikuta amepata nguvu ya kushinda maelekeo mabaya. Naweza kusema kwa swali hili alikuwa anajihubiria yeye mwenyewe. Bernardo alizoea kujihubiria. Jambo la pili katika maisha yake, alikuwa mlinzi shujaa wa kanisa, akikazia mafundisho ya kweli na akiwa mkali anapoona kwamba mambo hayapelekwi itakiwavyo. Aliweza hata kuwakabili wafalme. Aliwahi hata kumkabili papa mmoja ambaye aliamua kuishi Ufaransa badala ya Vatican, na alimwambia kwa ukali, akimkumbusha mfumo wa kanisa ambao Bwana Yesu mwenyewe aliuacha.
Hapo Bernardo alikuwa anawahubiria wengine, pamoja na kujihubiria yeye mwenyewe, lakini hakustahimili maelekeo mabaya ya wengine, na hata walimpa jina la kupanga, walimuita dhamiri ya karne yake. Dhamiri ni sauti ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wa mtu inayomwambia ukweli. Ukifanya jambo baya, unaanza kupata hisia kwamba nimekosea. Hata kabla hujakamatwa unaanza kuhisi nimekosea. Ndio dhamiri hiyo. Ukifanya jema pia itakupongeza. Sasa yeye aliitwa ni dhamiri ya karne yake. Tunaona hakuacha kamwe kuiamsha dhamiri yake mwenyewe kwa kujihubiria, na hakuacha kamwe kuamsha dhamiri za wengine waliokuwa na maelekeo mabaya. Hilo ni dhahiri katika maisha yake. Haikuishia hapo, kuna jambo la tatu. Bernardo alipenda kusali na alimpenda sana Mama Bikira Maria. Alimuona ni mama yake na aliweka ibada nzuri sana na kutunga sala na nyimbo nzuri zinazomsifia Mama Bikira Maria. Na mkitaka kuliamini hili, mnaoifahamu ile sala ya Kumbuka Memorare, ile sala ilitungwa na yeye, ambamo katika sala ile anasema haijasikilika kamwe Mama Maria umewahi kumwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako. Kwa sala ile inatosha kusema alikuwa na imani thabiti juu ya Mama Bikira Maria, neema alizopewa na alivyo msaada kwa Wakristo. Huyo ni Bernardo. Katika ulimwengu wa kiroho alifanya vizuri, anakumbukwa tangu karne ya 11 mpaka leo, bado karne na karne Bernardo anabaki kuwa ni nuru inayoangaza katika maisha ya kiroho. Jambo la nne na la mwisho, Bernardo alikuwa mwalimu mzuri wa elimu ya Mungu. Mwalimu mzuri ambaye alijua haitoshi tu kusikia, lakini yafaa kufundisha kwa kina yanayomhusu Mungu ili watu wapate uongofu kikamilifu. Aliandika na kutoa mihadhara na kufundisha kwa kina na kwa majitoleo makubwa. Tunaambiwa alizunguka sehemu mbalimbali huko bara la Ulaya akifundisha masuala ya imani, masuala ya Mungu. Kwa hiyo Bernardo alijaribu kuyazingirisha maisha yake na shughuli hizo kuu nne: kuiweka hai dhamiri yake mwenyewe, kuweka hai dhamiri za wengine, kuweka hai mahusiano yake ya kiroho kwa sala, akipitisha sala zake na maombi yake kwa Mama Bikira Maria ambaye ni kikao cha hekima, ambaye ni msaada wa daima. Na vile vile aliendelea kujifunza ili kuwafundisha wengine wapate elimu ya kutosha na uelewa wa kutosha juu ya Mungu. Kwa ufupi tuseme Bernardo alijaliwa paji kubwa la elimu, alijaliwa paji kubwa la hekima, alijaliwa paji kubwa la ufahamu. Alijaliwa hayo Bernardo. Anaweza kutajwa katika karne yake ni mmoja wa watu waliokuwa na hekima. Ni tamaa yetu Baraza la Maaskofu, ni tamaa yetu vijana wote muwe na paji hilo la hekima. Ni tamaa yetu muwe kama Bernardo. Ni tamaa yetu mfanane na yeye. Na hivi kutokana na hayo, ningependa mzingatie mawaidha yafuatayo. Kwanza, itafuteni hekima. Itafuteni hekima kama Bernardo.
Na nyinyi muwe na dhamiri hai. Usichelewe kutambua kwamba hili ni jema na hili ni baya. Daima ujiulize, uko wapi? Unafanya nini? Uko na nani? Mnafanya nini? Na huyo uliye naye, yeye alikuwa wapi kabla hamjamkutana? Na mtakuwa naye mpaka lini? Mjaliwe paji la hekima kujiuliza, uko wapi? Umetoka wapi? Unakwenda wapi? Hizo ndizo dalili na ishara kwamba nawe unapita katika njia ya hekima. Unalifuatilia paji la hekima na unataka liwe sehemu ya utambulisho wako. Mfanane na Bernardo, kutonyamazia mwelekeo mbaya wa wenzenu, wa wengine. Msinyamazie mwelekeo mbaya, na ninyi muwe dhamiri ya wengine. Mkishalea dhamiri zenu, kazi haijaisha. Mlee pia dhamiri za wengine. Na kulea dhamiri ya mwingine inahitaji ujasiri wa kusema hili si sawa, hili ni kosa, halipaswi kufanyika hivi, linapaswa kufanyika vile, ili furaha tuliyoimbiwa na Mungu iwe haki ya kila mtu. Ninyi vijana mna nafasi hiyo kubwa kwa kundi tu hili, na hili ni tone tu la vijana wa Tanzania, lakini kwa kundi hili Mbeya kumetikisika, Mbeya kumetikisika. Kwa hiyo mlee dhamiri, mlee dhamiri zenu na msiache kulea dhamiri za wengine. Sasa hivi mna haki zote. Kama ni kupiga kura, mnayo haki. Kama ni kupigana, uhakika wa kushinda mnao. Kama ni mbio, uhakika wa kuwa wa kwanza mnao. Sawa. Kama tutashindana kuzaa watoto, nyinyi kwa vyovyote mnaweza kuzaa wengi zaidi. Sasa hivi mko katika utimilifu wa kila kitu. Sasa tuone pia utimilifu huo kwenye dhamiri zenu. Tuone utimilifu huo kwenye kushughulikia roho za wenzenu. Mshughulikie roho za wenzenu. Hapa simaanishi tu viwao wa taifa. Roho za wenzenu, wenzenu ni Watanzania wote, ni wenzenu. Mshughulikie dhamiri zao. Wanaofanya ubaya ni kwa sababu mojawapo hawajafundishwa ya kutosha. Wengine wameshazima dhamiri zao, ndio maana hawaoni shida kufanya ubaya dhidi ya wengine. Sasa kama wamezima, tutafute connection, tutafute tuweke kifurushi au kama tuweke luku, apate tena connection, umeme uanze kupita, dhamiri yake ya mke. Na hakuna lisilowezekana tukitumia nguvu ya Mungu. Muwe kama Bernardo. Mumpende Mama Bikira Maria, ni mama wa kanisa, ni kikao cha hekima, ni mama mstaajabivu, ni mama mwenye sifa nyingi. Someni litania ya Bikira Maria, mtaonja kwamba kumbe kuna makimbilio mazuri hapa. Kwa nini hatujaweza kukimbilia kwa muda wote? Muwe hai kiroho, na vile vile karama ya akili mliopewa itumike kuelimisha, kuchimbua zaidi na kuongeza mapana ya uelewa wa watu juu ya mapenzi ya Mungu. Inasikitisha kwa sababu mengine mabaya yanafanyika ni kwa sababu ya ujinga tu. Hatujapata nafasi ya kusikia wa kutosha au kutafakari wa kutosha mapenzi ya Mungu, na hivyo tunafanya mabaya. Mawaidha ya kwanza ni hayo, mfanane na Bernardo, muwe na hekima. La pili, daima mumuombe Mungu maombi sahihi. Sulemani aliomba ombi sahihi. Aliambiwa omba chochote, Hakuomba wali na nyama ya kuku. Mwanachuo anaweza kuomba chakula kwanza, kwa sababu ikitokea mitihani ipo, kuondoka haiwezekani na bumu limeisha, unaweza kuomba chakula kwanza. Lakini yeye hakuomba hivyo. Yeye alisema, Mungu nijalie akili na ufahamu niweze kuamua vizuri. Muombe maombi sahihi kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati tunaweza tukawa tunaomba visivyostahili. Mpende kuomba maombi sahihi, na Mwenyezi Mungu ni mwaminifu, atatujalia yale ambayo yanatufaa. Sulemani aliomba hekima akapewa yote. Hakuhangaika na wanaompinga. Kwenye somo la kwanza tumeambiwa, nilifikiri ungeomba roho za adui zako, lakini hukuomba roho za adui zako. Nilifikiri ungeomba mali na fahari, lakini hukuomba hayo. Nilifikiri ungeomba maisha marefu, lakini hakuomba hayo. Yeye alisema nipe tu ufahamu niamue vizuri. Wala hakukonda sana na wanaompinga pinga na wanaomtukana tukana. Alafu Mwenyezi Mungu akamwambia, sasa nakupa yote kwa sababu umeomba kitu sahihi. Na nyinyi vijana mzoe kuomba kitu sahihi. Wakati fulani tunaomba vitu ambavyo sio vyenyewe, hatupati. Kwa hiyo hata ile kidogo tulichonacho tunatumia kuhangaikia hicho ambacho hatutapata kamwe. Mawaidha namba 3, msipanie mambo yasiyo na maana. Au seme kwa kifupi, mambo ya kijinga, mambo yasiyokuwa na faida ya kudumu kwenu. Msipanie mambo yasiyokuwa na faida ya kudumu kwenu. Hapa tunarejea kwenye Injili. Tupo tunaweza kufanana na mashamba yale ambayo yanafanana na njia. Neno la Mungu linahubiriwa kwetu, linatufikia kwa njia nyingi. Siku hizi kuna maendeleo ya teknolojia, tunaweza kulipata neno la Mungu kwa njia nyingi. Lakini kwa kuwa tunafanana na mashamba yale ambayo yanafanana na njia, ni rahisi adui kulichukua neno lile na kuliondoa, na hatuna namna yoyote ya kuling'ang'ania lile neno la Mungu. Tusifanane na mashamba hayo. Tusifanane na mashamba ambayo yana miamba. Yana miamba. Neno la Mungu linatufikia, lakini uwezekano wa kupenyeza mizizi haupo. Kuna vingine vimetangulia huko katika miili yetu na roho zetu. Neno la Mungu halikai, linatuteleza na kukimbia mara moja. Tusifanane na mashamba yale ambayo yana miiba mingi. Tunasongwa songwa na mambo mengi mpaka tunapoteza dira yetu ya kawaida. Nasema tusipanie mambo yasiyokuwa na faida ya kudumu kwetu, kwa sababu ukweli ingependeza tungepania kwa usahihi, tungekuwa kama ule udongo mzuri. Daima tunalisikia neno la Mungu, tunalipokea na tunazaa matunda yanayostahili. Leo mjiulize au tujiulize, mimi ni shamba lipi? Nadhani niko kama kando ya njia mimi, kwa sababu kweli fursa za kusikia neno la Mungu zipo nyingi, lakini mbona siendi na siishi kadri ya hilo neno la Mungu? Na nasahau mara moja nilichosikia, nanyang'anywa mara moja nilichosikia, halikai, halina mizizi ndani yangu. Alafu mambo mengi yananifanya nasahau mambo ya msingi ya Mwenyezi Mungu, na nafukuza upepo, nafukuza mambo ambayo hayana faida yoyote kwangu. Tusipanie mambo yasiyokuwa na faida yoyote kwangu. Mtume Paulo anasema tusiegemee hekima ya dunia, tuegemee hekima ya kimungu. Tuegemee hekima ya kimungu inayokuwa na nguvu ya Mungu na inayookoa. Aidha namba 4, vijana mzingatie siri za maisha marefu. Mwenyezi Mungu ametupa maisha ni zawadi. Ndio fursa ya kwanza ya kufanya tumpendeze. Uzima kwanza, alafu kuwajibika kumpendeza Mungu. Mzingatie siri za maisha marefu. Siri za maisha marefu msizitafute mahali pengine.
Tumeambiwa, alipoambiwa Selemani, ameambiwa hivi, nakupa yote japo hukuyaomba, nitakupa mali, nitakupa uwezo wa kijeshi, lakini hakumwambia nitakupa maisha marefu. Akamwambia sasa mwishoni pale, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya ya 14, akamwambia ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu, basi nitakupa maisha marefu. Ndio hivyo hivyo. Mzingatie siri za maisha marefu. Ni kwenda katika njia zake Mungu, ni kuyashika mausia yake Mungu, na hapo tutakuwa tumeomba vizuri maisha marefu. Kinyume chake tunakosa hekima hiyo muhimu, na mifano iko wazi ya watu ambao wamesahau siri hii, hawaishi maisha ya hekima, na wengi ni vijana. Mfano wa kwanza, tazameni bodaboda wanavyotuumiza kichwa. Sio kwa sababu ya wingi wao, kwa sababu ya kutojali sheria za barabarani. Na mara nyingi wanaoumia zaidi ni wao wenyewe. Sisi tunaumia tu kichwa kwa sababu hatupendi kuwa na vilio vingi mfululizo, na kuuguzana ni gharama. Lakini angalia wasivyojali, hana habari na siri za maisha marefu, na ni vijana, ni vijana. Mfano mwingine hapo ni bodaboda. Nikisema bodaboda anamaanisha na bajaji pia. Kuna mmoja ananiangalia, anafahamu anaendesha bajaji. Sio wote, lakini nasema tu vijana walio wengi, siri ya maisha marefu imewateleza. Kujihusisha na biashara haramu za dawa za kulevya na ngono za kibiashara. Kuna mitaa mingine wanakwambia ukipiga honi kwa bahati mbaya watu wanatokeza. Umepiga kwa bahati mbaya tu, ulikuwa unajaribu kukata kona hivi ukapiga honi, nashangaa wametokeza watu kadhaa, wanafikiri umewaita. Na ni vijana. Tuzingatie siri za maisha marefu. Dawa za kulevya pia. Ukikutana na vijana ambao sasa wana uraibu ule, unaona kabisa huzuni kwamba huyu mtu na nguvu zake na akili yake, sasa ni huyu wa kusikitikiwa kwamba ataanguka muda wowote kuanzia sasa. Tusishiriki kuchochea vitendo haramu vya ushoga, usagaji na yote ambayo yameshatambulika kwamba ni mmomonyoko wa maadili, ni kinyume na kusudi la Mwenyezi Mungu la kuwaumba watu wake. Tusishiriki wala tusishabikie, tusiwe mashabiki au washiriki wa hayo, na hayo yanawakuta vijana. Ni sikitiko kweli kweli kwa wazazi wakigundua kijana wao ameanza kushiriki vitendo hivyo haramu, wanatamani wasingezaa mtoto wa namna hiyo. Yaani zawadi ya mtoto sasa imegeuka kuwa kwao maumivu na mateso na fedheha. Hatujali umuhimu wa kuwa na maisha marefu, lakini tuliumbwa kwa ajili hiyo, tuishi na tutumie fursa ya kuishi kumpa Mungu sifa na kujenga ufalme wake hapa duniani. Mfano mwingine wa watu kutojali tena maisha ni kupenda ghasia kuliko amani. Kufurahi kuona kwamba pale kunaweza kuwa na mapigano, kunaweza kuwa na vurugu, tunafurahia hali hiyo na tungependa kushabikia na kuchochea hali hiyo mbaya iendelee kushamiri. Haya yote yanafanywa na vijana. Wakipigana wazee, maumivu sio makubwa sana, kwa sababu ngumi zenyewe hazina nguvu sana, hazina nguvu sana. Wakipigana vijana, anaporusha ngumi nasema Mungu wangu, sijui itamkuta wapi yule mwenzake. Na ikimkuta sawa sawa, yani moja tu inamtosha yule asiamke, kwa sababu akimkuta utosini basi. Lakini wakipigana wazee, wazee tunasema nyie achaneni. Hata akina mama wakipigana, ila siku hizi wanajua kung fu wao wanapiga sana. Zamani walikuwa wanapiga mgongoni tu, akisikia imelia tu anaona amepiga kweli kweli.
Lakini wadada wa siku hizi usiwachezee, hata wanaume wana akimwona dada amekunja uso anasema angalia hapa, hapa sio. Kuna dada mmoja kijana alikuwa anatoka nyumbani kwake anaenda kazini asubuhi alfajiri, akawakuta vibaka, kibaka moja mbele, akahisi hapa kuna kibaka. Sasa kwenye mkoba wake alikuwa na kisu yule dada. Akafungua mkoba akakitoa kisu chake akishika vizuri. Sasa mwingine ametoka nyuma, kibaka wamepanga, ametoka nyuma ili wakutane na huyu wamshughulikie udada. Yule wa mbele alikiona kisu, akawahi haraka akamwambia mwenzake, alo, hapa sio, hapa sio. Na mwenzake akakata kona pembeni akaingia huko chochoro, dada akapita zake. Kwa hiyo vijana wanapenda ghasia, lakini hiyo sio siri ya maisha wala sio hekima katika maisha. Msishiriki dhambi za mauaji, hasa mauaji ya mtu yote, hata mwenye hatia. Hakuna mwenye haki juu ya uhai wa mtu mwingine. Tunasikitishwa na mauaji ya mtu mwenye hatia, lakini sasa hivi nasikitisha zaidi kwa sababu hata wasio na hatia wanauawa. Msishiriki dhambi hizo. Sidhani kama zinafanywa na wazee, labda wazee wanaamrisha, lakini wanaotekeleza ni vijana. Wanaotekeleza ni vijana. Msishiriki dhambi hizo. Dhambi za utekaji watu ni vijana wanafanya, kwa sababu nyinyi ni vijana wa Katoliki wafanya kazi, na kazi ziko nyingi, si ndio? Ni vijana wa Katoliki wafanya kazi. Kwa hiyo ni vijana wa kazi fulani fulani ndio wanaoenda kuua, ndio wanaoenda kuteka nyara, ndio wanaotesa. Sasa kama umetumwa bado unashiriki dhambi mbaya, maana yake unaishi maisha yasiyokuwa na hekima, kwa sababu usitii amri haramu. Ukitii tunaita huo ni utii kipofu. Ni utii kipofu. Vijana wasishiriki amri hizo haramu na matendo ambayo yanaumiza. Msishiriki rushwa, wizi, utapeli na ubaguzi. Mwaka huu utakuwa na mambo mengi. Ni mwaka ambao kawaida tunafanya uchaguzi. Kutakuwa na vitendo vya rushwa hapa na pale, na mara nyingine wanaoharakisha rushwa ifike mahali fulani anatumwa kijana, ndio anajua hata kutumia M-Pesa au mitandao hiyo kurusha pesa huku na kule au kuzipeleka. Mzee ukimwambia peleka hizi pesa utamkamata nazo, hajazifikisha bado. Msishiriki mambo hayo. Hakuwa hivyo Bernardo. Bernardo alikuwa anawaka moto kwa imani na alihangaikia dhamiri yake na dhamiri za wengine. Daima alitaka akae akipendeza mikononi mwake Mama Bikira Maria. Vijana, msishiriki vitendo vya kivivu, uvivu wa kazi, lakini pia kuna uvivu wa kufikiri. Uvivu wa kufikiri. Mtu ukimwangalia hivi very smart, very handsome, very beautiful, lakini angalia anavyo act, ni very reactive, ana react to, no, never proactive. Unajiuliza huyu ana tatizo gani? Kuna moshi gani kwenye akili yake huyu? Mbona hapa itakiwa afanye hivi, lakini jitu limekaa tu, lina kila kitu lakini limekaa tu. Msishiriki vitendo vya uvivu wa kazi, uvivu wa kufikiri kwa kujitegemea. Wengine ni kama akili yao iko kwenye flash, mpaka wachomeke flash ndio aanze kufikiri. Yaani iko kwenye external disk mahali fulani pale ndio anasubiri. Naambia hivi akili, tujitume katika kufikiri. Tujitume. Watu wa marketing wanasema kwenye shughuli yoyote usije ukasema hapa hakuna shughuli. Tazama vizuri, kuna market space pale. Hata waliojenga mahema haya, usiseme mimi biashara ya mahema sifanyi tena. Unaona mahema yamekuwa mengi, tena wameyabananisha. Unafikia hapo katikati, hatutaki kivuli hapo. Si wewe leta la kwako, weka hapo katikati tupate kivuli, tupite katikati tunapoleta kutoa sadaka. Tufikiri kila wakati, tutazame kuna space kwa ajili yako. Na wewe ni unique person. Usiseme wamemaliza yote, kwa hiyo sasa mimi nikae tu.
Huo ni uvivu wa kufikiri, uvivu wa kujituma ambao umechochewa na uvivu wa kufanya kazi. Tusishiriki vitendo hivyo. Kila wakati jiulize kama Mtakatifu Bernardo, umekuja kufanya nini hapa? Jiulize swali lingine, huwezi kutafuta cha kufanya hapa katika mazingira haya? Tufikiri kwa kujitegemea na tujitume. Dalili nyingine ya kutojali uhai ni ulevi. Ulevi. Ulevi unamfanya kijana apoteze dira yake. Mwelekeo aliokuwa anautaka hauwezi ukazaa 30, 60, 100. Ulevi ni shamba hilo ambalo ndio lile ambalo mbegu imetua, ndege wa angani wamekuja wamechukua. Hawachelewi. Wewe ujue ni shamba. Kama ni mlevi, ndio lile shamba ambalo ndege wanakuja chap chap, wanatua hapo, wanaondoka na kile ambacho kitu kizuri kabisa umewekewa, lakini unasema pananukia wali hapa, lakini siuoni wali. Ulikuwepo lakini ndege wamechukua. Ulikuwepo lakini ndege wamechukua. Kwa hiyo ulevi huo utakuingiza kwenye uraibu, na uraibu ni ugonjwa mbaya, addiction. Kama ni wapombe, kama ni wasigara, kama ni bangi na mambo yale mengine yale, kuna uraibu wake pia. Mawaidha namba 5, epukeni kiburi na kujisifu mno. Kujisifu mno na kiburi kuna kukatia mtandao wa kupata mapya. Watu wakishaona wewe unajisifu mno na kiburi, wanasema achana naye huyo, hata kama ana akili nyingi, ngoja sisi tukomboane, maskini tukomboane. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema sisi kusini kusini tukomboane, kwa sababu ilionekana wale wengine wa kaskazini wanatudharau, wanatutukana kabla ya kutupa, na wanatupa kwa masharti mengi. Hivyo hivyo, najua mna akili nyingi. Namaanisha dunia ya kaskazini, north and south. Sawa. Sasa ukijiona mno, ukijidai mno, jamii inaelekea kuweka pembeni kwamba mwache aendelee kufurahia uraibu alionao, sisi tuendelee kutafuta namna ya kutatua changamoto zetu. Epukeni kiburi. Nabii Isaya ametuandikia neno zuri sana kuna ubaya wa kiburi. Anasema wana wa Yakobo walipata kiburi, yani Waisraeli walipata kiburi, na wakasema hivi, matofali yameanguka, lakini sisi tutajenga kwa mawe yaliyochongwa. Mikuyu imekatwa, lakini sisi tutaweka mielezi badala yake. Anasema kauli hiyo ni ya kiburi. Sababu hiyo Bwana atawainua adui kila upande. Isaya sura ya 9 aya 8 hadi aya ya 12. Kiburi kinatuzuia kuona mbali. Kama kuna la sifa, acha lije tu, lakini tekeleza wajibu wako kwa kujituma, tena kwa kujali, huku ukichunga dhamiri yako, ukichunga na dhamiri za wengine. La mwisho ambalo ni mawaidha, mwe wastahimilivu. Mwe wastahimilivu. Kuna wengine wanaweza kusema sasa hivi hali ni ngumu zaidi kuliko zamani. Mtakatifu Agustino anasema sio kweli. Mtakatifu Agustino anasema sio kweli. Laiti tungekuwa kwenye viatu vya Adamu leo tungesema hali ni mbaya hii. Hali ni mbaya. Tungekuwa kwenye viatu vya babu zetu waliokuwepo zama za biashara ya utumwa, tungesema hapakaliki hapa duniani. Kukamatwa, kufungwa minyororo, kupelekwa Bagamoyo, baadaye Zanzibar na kuuzwa tu kama bidhaa, tungesema duniani hapa pakaliki. Kwa hiyo Mtakatifu Agustino anasema tusiseme hali ni mbaya. Maneno yake mazuri nimeyachukua kama yalivyo kwa Kiingereza. Whenever we suffer some distress or tribulation, there we find warning and correction for ourselves. Kama tuna mahangaiko au tuna mateso yoyote, ndani yake tuone Maonyo na masahihisho yanayotuhusu sisi wenyewe. Mateso au mahangaiko. Our holy scriptures themselves do not promise us peace. Maandiko matakatifu hayajatuahidi amani, security and repose, but tribulations and distress. Maandiko yanatuambia kuna mateso, kuna mahangaiko. Hayatuahidi amani ya bure bure. Kuna mahangaiko. Na anasema the gospel is not silent about scandals, but he who perseveres to the end will be saved. Maandiko yanataka tustahimili. Kustahimili ni kupambana kuondoa haya ambayo yanayotuondolea amani. Lakini tusifikiri yanapatikana tu kirahisi, amani inapatikana kirahisi. Mtakatifu Agustino anatuambia maandiko yanataka zaidi tufikirie kustahimili, ambayo amechukua kutoka kwenye Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 22. Wapendwa vijana Wakatoliki ambao mnakusanyika hapa kwenye kongamano hili la sita, hii ni fursa nzuri kwetu sote kama kanisa kuinjilishana na kuinjilisha ulimwengu, kutakatifuza malimwengu. Tuombe jambo sahihi kwa Mungu, atupe hekima ya kuamua vizuri, atupe hekima ya kushiriki vizuri katika maisha haya ya kijamii. Daima tuwe na mchango unaotufaa katika jamii hii na utakaofaa jamii zijazo. Mwaka huu kwa sababu ya uchaguzi, vijana mtatumika, mtumike mkiwa na dhamiri hai na daima mnaoshirikiana nao muhakikishe nao wana dhamiri hai. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, vijana mambo yenu yatakwenda vizuri na dunia nzima, jamii yetu itafurahia kwa sababu nyinyi ni kiungo muhimu na kikubwa katika jamii yetu. Tumsifu Yesu Kristo.